Wachungaji ni wambea, wachungaji ni wambea. Unaamini kabisa huyu mchungaji nikimpelekea shida yangu ya ndoa yangu ataitunza kama vile ambavyo CV yake inamruhusu. Yeye ni baba, ni msiri wa mbinguni, analetewa shida nyingi za washirika, lakini unashangaa huyu mbea mchungaji amekuwa mbea. Unashangaa jambo lako la familia yako ndani liko hadharani. Nani uliyemwambia? Ni mchungaji wako. Mchungaji uliyemwamini leo ndiye anayebadilika kuwa mbea. Leo tunao wachungaji wa mbea, na kwa sehemu kubwa kanisa sasa hivi usiwaamini wachungaji ukapeleka shida zako za ndani, utashangaa shida zako ziko hadharani. Huyu mchungaji anaenda kuongea na mke wake usiku, na kama unavyojua wakina mama wengi wa wachungaji wengi wao hawajaokoka. Unashangaa huyu mama mchungaji ameenda kulizalilisha hili jambo, kuliweka hadharani. Unajikuta mambo yako ya private yako hadharani, na huu ndio mwanzo wa msongo wa mawazo katika kanisa. Watu wanakufa na pressure ya kwamba hili jambo lilikuwa kwa siri, mbona limeenda hadharani, mbona limeenda viral, mbona liko kwenye mitandao? Mambo mangapi ya waimbaji yako hadharani kwa sababu ya wachungaji waliwaamini? Mambo mangapi ya washirika waliwaamini wachungaji wao wakawapelekea mambo yao ya siri? Lakini wewe mchungaji umebeba roho ya shetani ya umbea, ya uchonganishi, ya hila, ya mashtaka ya uongo. Umeenda kuchukua jambo lako, umeshindwa kukaa nalo kama baba, umeenda kumpatia mke wako. Na kama unavyofahamu, kwa sehemu kubwa kina mama sio watu wanaokuwa na vifua. Wameenda kukaa kwenye vikao vya kina mama, wameenda kubwaga umbea. Imekuwa ni umbea sasa, sio siri tena, sio migogoro tena, sio jambo tena lililoletwa kwa mchungaji. Unashangaa jambo lako lililokuwa la siri limevuja na uliyemweleza ni mchungaji wako. Shetani anafanya kazi hii kufarakanisha watu katika nyakati za mwisho. Tukubali, tuelewe, tuko kwenye nyakati za mwisho. Shetani anatumia silaha kuvuruga. Lazima tujitenge, tuwe wasiri za watu. Mtu anapokuamini usianze kupeleka ubea, usiende kuzalisha maneno, usiende kuongeza hoja hii, usiende kuongeza mafuta haya. Hatutakiwi kuchafuana. Uliaminiwa na rafiki yako, umeenda kulibwaga. Amekuja kwako kama mchungaji, umsaidie. Anahitaji msaada kama mtoto wako wa kiroho. Ana changamoto ya kuwa na kufanya masturbation, sio wa kike, sio wa kiume. Wapo wanaofanya masturbation wa kike na wa kiume, lakini umechukua jambo lake wewe kama mchungaji uliaminiwa, umeenda kulibwaga kwa wachungaji wenzako ya kwamba huyu mshirika, huyu mwimbaji, huyu mzee wa kanisa, huyu shemasi, huyu mtu anafanya masturbation, amekuja kwangu akihitaji msaada. Unashangaa watu wanapopita wanamwangalia kwa jicho la pili, watu wanaanza kuzungumza, huyu jamaa waga anafanya masturbation, huyu dada anafanya masturbation. Nani amekwambia ya kwamba uwe mtu ambaye unafarakanisha watu, unajiunga na shetani, ya kwamba yeye ni mshtaki na mashtaka yake yote ni ya uongo ya kufarakanisha? Wewe sio mchungaji, lazima ugeuke. Hii ni silaha ya shetani imekuvuta hata wewe uliye mchungaji uliyeaminiwa, unatumika na shetani kufarakanisha watu. Mashtaka ya shetani, na wewe unachukua, unaanza kutumia mashtaka ya shetani kufarakanisha watu. Wakati hapa napitia dhoruba, nilipokuwa naumwa, zikaibuka shutuma za uongo, pando la shetani. Watu wakaja na makamera, wanasema huyu jamaa haumwi. Mashtaka ya uongo yakatengenezwa na shetani, kuchafuliwa kwangu. Nimemsamehe mchungaji mmoja, ninamtangazia hapa, rafiki yangu, mimi sio adui yako, natangaza. Mtumishi wa Mungu mchungaji Katunzi aliona taarifa moja, pasipo kupembua, akaiona taarifa hii. Watu wanasema kwamba nilikuwa siumwi, ninaigiza. Akaondoka nayo hewani, anaongea mbele ya kanisa, watu walikuwa wanamsikiliza. Akaanza kusema kwamba Cassian pamoja na utumishi wote anadanganya watu wamchangie, anasema naumwa, lakini kumbe haumwi. Na watu waliamini wakachukua klipu kwa sababu walitaharuki. Angalia mashtaka ya uongo ya siku za mwisho, mashtaka yakatapakaa ya kwamba Cassian haumwi kupitia kwa mchungaji Katunzi. Na aliyeanza sio mchungaji Katunzi, wapo waliochukua ni watu wa ulimwengu huko, wakapeleka mashtaka ya uongo. Tena walipanga, walikaa manabii wale ambao nilikuwa nawapinga, wakaweka kakundi, wakanitumia, wakaniambia mwaka huu lazima tunahakikisha kwamba wewe si ndio wangu unatuchafua, wewe si ndio wangu unatuharibia. Manabii walijipanga, akasema tunakuchafua, tunakupoteza Cassian. Wakaunda hii trip. Kuna watu walilipwa hapo, wakaenda nyumbani, wakakuta kule kuna nyumba zangu ambazo zinajengwa katikati ya kuumwa, wakatengeneza triki ya kwamba mimi nilikuwa najiigiza, nilikuwa siumwi. Wakatafuta mashtaka ya shetani, mashtaka ya uongo, wakaenda mpaka hospitali moja ambayo nililazwa pale, wakamtafuta sijui nesi sijui nani. Kuna siku nilipelekwa kwa dharura pale, wakafika pale, sijui walimwambia nini, kwa sababu watu wa hospitali kutoa siri za wagonjwa ni ngumu. Na ndio ujiulize, kulitengenezwa mashtaka ya uongo ili yalete taswira mbaya, na huyu mchungaji akaichukua jambo bila kuchunguza, akalipublic. Lakini bado mimi namhesabu ni mtumishi wa Mungu. Ninatangaza hapa kwako hadharani leo, natangaza kwako mtumishi wa Mungu.
Pando hili la siku za mwisho, kazi anayofanya shetani, mashtaka ya uongo ya kuchafua watumishi yaliyotumika kwako kwenye kinywa chako, ninatangaza moyo wangu unakubeba bado, moyo wangu unakuombea, na uadui na wewe ni ana adui mmoja tu ambaye ni shetani.
Bwana Yesu tena asifiwe. Wana na binti za Mungu, kwanza kabisa nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uhali gani rafiki yangu, mahali pale ambapo ulipo katika bara la Ulaya, bara Afrika? Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo natamani tu umege mkate wa uzima. Umepotea rafiki yangu, ni kweli ni maswali mengi ambayo watu wananitumia, wananiambia mtumishi wa Mungu umepotea, tukuone, lakini bado nipo. Endelea kufuatilia huduma hii katika nuru, katika giza, katika madhabahu hii, na utaendelea kubarikiwa. Na nimerejea rasmi kwa ajili ya kuyaweka mambo sawa, na Bwana wetu Yesu Kristo yuko mbele yetu kuhakikisha kwamba tutashinda kila jaribu ambalo liko mbele yetu, hata kama ni kwa namna yoyote, bado tukimtazama yeye ni nyoka wa shaba wa kizazi hiki tulicho nacho, tutaona kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funika macho yako tupate kuomba tunapoenda kumega mkate wa uzima. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, umetupa neema na uzima wa kuendelea kujifunza na kusogea katika nafasi ambayo tumeibakiza ya kufika kwako. Asante Bwana kwa nafasi uliyotupa kutuamsha wazima, na hata sasa hivi napoenda kuleta neno hili la uzima, ulitumia kama chombo chako kinachopaza sauti watu wote duniani wanaonitazama, katika jina la Yesu Kristo unitumie kama chombo wakajifunze. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo natamani niseme somo langu la siku ya leo limejengwa katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo 12 na ule mstari wa 10, Biblia inasema ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mchana na usiku. Biblia inasema tena ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mchana na usiku. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kushitaki katika zama hizi za siku za mwisho. Shetani kazi anayoifanya ni kushitaki na kuchafua na kuvuruga habari ya majina ya watu. Anavuruga sifa ya watu wa Mungu, anavuruga watu ambao wamesimama kwa ajili ya kumpinga shetani. Anahakikisha kwamba anawachafua, anahakikisha kwamba anawavuruga, anawafanya kuwa na sifa mbaya ambayo anaizungumza kwa watu. Kwa kazi ya shetani ni kushtaki, anafanya mashtaka ya uongo, anachafua watu, anawasema watu vibaya, anawachonganisha watu kati ya ndugu na marafiki, kati ya washirika na mchungaji, kati ya mzee wa kanisa na shemasi. Kazi ya shetani ni kuvuruga, ni kuchafua, ni kuleta uhasama katika nyakati za mwisho. Leo tunaona wachungaji mbalimbali wanachafuka kwa maneno na mavurugano ya shetani ya siku za mwisho. Shetani hataki kazi ya Bwana iendelee kuwa na sifa njema. Shetani anakasirika pale kwamba habari njema inahubiriwa na watumishi wa Mungu inayomwaibisha, inayomdhalilisha, inayomtukanisha shetani. Kwa hiyo anakuwa na uhasama, anatafuta mbinu za uongo za kushtaki kwa maneno ya uongo, anachafua majina yao, anachafua watu ambao wanamtumikia Kristo. Na hii ndiyo silaha ambayo ataitumia sana nyakati hizi. Ni silaha ambayo anaitumia siku za mwisho. Watu wa Mungu wamechafuliwa majina yao, watu wa Mungu wamesemwa vibaya, watu wa Mungu wamechonganishwa na jamii zao, watu wa Mungu wamechonganishwa na watu ambao wanaofuatilia, watu wa Mungu wamechafuliwa pamoja na washirika wao, wazee wa kanisa, mashemasi, hawaelewani. Hii ni silaha ya shetani ndani ya kanisa. Shetani amechafua, ameleta uhasama, ameleta uhasama mkubwa ambao tukiangalia washirika kwa washirika hawapatani kwa sababu ya shetani. Mashemasi kwa mashemasi hawapatani kwa sababu ya shetani. Anashitaki, anavuruga, anaharibu mwenendo wa kanisa. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi nyakati za mwisho watu wanachafuliwa, watu wanaharibiwa CV, watu wanagombana. Shetani ni mshtaki, anazidi kushtaki kwa mashtaka ya uongo, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 10 inasema hivi, ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu anayewashtaki mchana na usiku. Kwa shetani kazi yake anaenda kushtaki mashtaka ya uongo, anaenda kuchonganisha majirani kwa majirani, ndugu kwa ndugu, mashtaka ya uongo, mashtaka ya hila. Lengo ni kuwagombanisha watu wasiwe na umoja. Shetani hapendi umoja. Shetani hapendi watu wakae katika umoja, na umoja una nguvu, utengano ni udhaifu. Mashtaka kati ya mume na mke, ndoa hazielewani, mume na mke hawaelewani. Kuna mashtaka ya namna tofauti tofauti, anavuruga. Hii ndio kazi ya shetani ya siku za mwisho.
Watu hawaelewani kwenye ndoa, watu hawaelewani makanisani, watu hawaelewani maofisini, watu hawaelewani kazini, watu hawaelewani serikalini, watu hawaelewani bungeni. Kila mahala shetani ni mshtaki anayevuruga katika nyakati za mwisho. Hii ndio silaha kubwa anayoitumia. Watu wa Mungu lazima uelewe, unapoona watumishi wa Mungu wanasema vibaya, usikurupuke na kuweza kushambulia. Zama za nyakati za mwisho, watu wanapoona watumishi wa Mungu wameandikwa taarifa mbaya ya kwamba amebaka, na wewe unadhani kwamba kweli amebaka, automatically na wewe unaanza kushabikia ya kwamba mtumishi amebaka, unaanza kusema ya kwamba huyu mchungaji hajielewi kabisa, huyu mchungaji ni mwongo, na wewe unashabikia bila kuelewa chanzo chake ni nini. Ni nyakati za shetani ambazo ametengeneza mashtaka yake ya uongo kuhakikisha kuchafua taswira ya jina la Yesu, taswira ya watumishi, taswira ya wapakwa mafuta wa Bwana. Watu wangapi katika dunia hii, wachungaji wangapi, viongozi wangapi wa imani wameandikwa maneno mabaya ya kwamba wamefanya hivi. Wengine wasingiziwa wanaiba, wengine wasingiziwa wanafanya uzinifu, wengine wasingiziwa ya kwamba ni wazinzi, wengine wanatembea na wake za watu, wanatembea na waume za watu. Kila mahala kuna mashtaka ya uongo yanayoenezwa na mwovu shetani kwa lengo la kuchafua taswira ya kanisa. Hii ndio silaha ambayo nyakati za mwisho mafarakano ni makubwa. Watu wanazidi kufarakana. Watu walikuwa wakielewana, watu walikuwa wakisaidiana. Ulikuwa ukisaidiana na ndugu yako, ulikuwa ukimwona ndugu yako anapitia tabu, wewe unaenda kwake unamtia moyo. Lakini shetani amefika hatua amewafanya kuwa maadui, amewafarakanisha, ameleta mashtaka ya uongo kati yenu. Leo hamuelewani. Yule jirani yako uliye naye mlikuwa mkisalimiana vyema asubuhi na mchana mnasalimiana vyema, pale anapata anapitia shida ulikuwa unamsaidia, alikuwa anakusaidia, lakini kwa sababu ya mashtaka ya shetani hapendi umoja tena, hapendi kupendana tena, hapendi kuwa na sifa njema na majirani zako, amewafarakanisha, amewaleta mashtaka ya uongo. Leo wewe na jirani yako umekubali awe adui yako jirani, jirani ni adui yako. Na hizi ndizo nyakati za mwisho. Hii ndio silaha ya shetani ya nyakati za mwisho. Mafarakano yataendelea kwa wale watu ambao wanashindwa kuelewa ni mbinu na silaha ya shetani. Watu wataendelea kufarakana katika nyakati za mwisho. Usikubali kudandia maneno yasiyokuwa ya uhakika. Umeona jambo na wewe unashambulia, na wewe unachangia, na wewe unaona ndivyo ilivyo. Tambua hizi ni nyakati za mwisho ambapo shetani kazi yake ni kushtaki. Kazi ya shetani na silaha yake ya mwisho ya ulimwengu huu ni kushitaki. Mashtaka yake yote sio ya kweli. Taarifa zake zote anazozileta kukuletea wewe, kati ya rafiki yako, kati ya mke wako, kati ya mtoto wako, kati ya jirani yako, kati ya bosi wako, kati ya mchungaji wako, kati ya shemasi wako, kati ya mwinjilisti yule, ni za uongo. Waimbaji kwa waimbaji hawapatani, hatupatani kwa sababu mashtaka ya uongo. Waimbaji, unafiki unaendelea kwa sababu wameukubali kwa baba yao shetani. Waimbaji hatupatani, waimbaji hatupendani, na bila kuelewa kwamba kutokupendana huku ni mashtaka ya uongo yaliyopandikizwa katika ujumbe wa shetani. Waimbaji leo wamepandikizwa chuki na shetani, na hizo chuki zinaendelea katika waimbaji wa nyimbo za Injili. Hawapendani, mambo yanapotokea, mambo ya misiba, mambo ya changamoto, hawasaidiani, lakini hawa ni wasafiri kwenda mbinguni. Ni kwa nini? Kwa sababu ya mashtaka ya uongo wameendelea kupeana hivyo hivyo. Umbea, huyu anachukua umbea ambao shetani ameupanda kwa mtu fulani, amempelekea mwimbaji fulani, amempelekea mchungaji fulani, ya kwamba huyu mwimbaji ana tabia mbaya, huyu mwimbaji anafanya mapenzi kinyume na hivyo hivyo, ni msaganaji au kwa namna yoyote. Na hii tabia imeendelea sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanapakana shombo, wanapakana chuki pasipokuelewa ni shetani anawagombanisha ili wasiwe wamoja. Mtu anachukua jambo moja analipeleka kwa rafiki yake, analisema hivi, analiongezea na chumvi ili kusudi tu mmoja achukiwe au yeye apendwe au yeye afanye fulani. Mambo ambayo yanaendelea katika nyakati za mwisho, mashtaka ya uongo ya siku za mwisho. Shetani anafarakanisha watu, shetani anafarakanisha watumishi. Leo iko mpaka kwa wachungaji. Wachungaji wamechukua umbea wa shetani, yaani mchungaji na akili yake, mchungaji na uchungaji wake, mchungaji na kola lake, yuko tayari anabeba jambo la mshirika analipeleka kwa wachungaji wenzake, anaanza kusema, wakati yeye ni msiri wa Mungu, amepewa dhamana ya kuletewa haja, ya kuletewa shida, ya kuletewa tabu, ya kuletewa changamoto, ya kuletewa migogoro ya ndoa. Ameaminiwa na washirika, washirika wanamletea migogoro, lakini cha ajabu huyu mchungaji ameshindwa kukaa nalo, Jambo lolote lile la washirika wake hayuko tayari kulibeba. Mchungaji huyu amechukua maneno na mambo mazito ya wachungaji washirika wake, migogoro mizito, siri za wachungaji za washirika wake amezipeleka akaenda kuzimwaga kwa wachungaji wenzake. Mashitaka ya shetani ya siku za mwisho. Wachungaji wameonekana ni wambea, wanajaribu kutoa siri za waimbaji. Uliongea na mwimbaji hivi, lakini wewe unajikuta unabwatuka, unapeleka hadharani kwamba huyu mwimbaji unajua anapenda sana hela, huyu mwimbaji unajua yeye ni mzinzi sana, huyu mwimbaji unajua yeye anapenda sana mambo ya moja mbili tatu. Wewe ni mchungaji gani mbea? Umerisi umbea wa baba yako shetani, maana yeye ni mshtaki wa uongo na mashtaka yake yote hayana ukweli, mashtaka yake yote hayana haki, ni kufarakanisha, na wewe umeyafata. Wachungaji hawapatani kwa sababu ya mashtaka ya shetani. Wamerithi umbea na mashtaka ya baba yao shetani. Leo wachungaji ni wambea, wachungaji ni wambea. Unaamini kabisa huyu mchungaji nikimpelekea shida yangu ya ndoa yangu ataitunza kama vile ambavyo CV yake inamruhusu. Yeye ni baba, ni msiri wa mbinguni, analetewa shida nyingi za washirika, lakini unashangaa huyu mbea mchungaji amekuwa mbea. Unashangaa jambo lako la familia yako ndani liko hadharani. Nani uliyemwambia? Ni mchungaji wako. Mchungaji uliyemwamini leo ndiye anayebadilika kuwa mbea. Leo tunao wachungaji wa mbea, na kwa sehemu kubwa kanisa sasa hivi usiwaamini wachungaji ukapeleka shida zako za ndani, utashangaa shida zako ziko hadharani. Huyu mchungaji anaenda kuongea na mke wake usiku, na kama unavyojua wakina mama wengi wa wachungaji wengi wao hawajaokoka. Unashangaa huyu mama mchungaji ameenda kulizalilisha hili jambo, kuliweka hadharani. Unajikuta mambo yako ya private yako hadharani, na huu ndio mwanzo wa msongo wa mawazo katika kanisa. Watu wanakufa na pressure ya kwamba hili jambo lilikuwa kwa siri, mbona limeenda hadharani, mbona limeenda viral, mbona liko kwenye mitandao. Mambo mangapi ya waimbaji yako hadharani kwa sababu ya wachungaji walioamini? Mambo mangapi ya washirika walioamini wachungaji wao wakawapelekea mambo yao ya siri? Lakini wewe mchungaji umebeba roho ya shetani ya umbea, ya uchonganishi, ya hila, ya mashtaka ya uongo. Umeenda kuchukua jambo lako, umeshindwa kukaa nalo kama baba, umeenda kumpatia mke wako. Na kama unavyofahamu, kwa sehemu kubwa kina mama sio watu wanaokuwa na vifua. Wameenda kukaa kwenye vikao vya kina mama, wameenda kubwaga umbea. Imekuwa ni umbea sasa, sio siri tena, sio migogoro tena, sio jambo tena lililoletwa kwa mchungaji. Unashangaa jambo lako lililokuwa la siri limevuja na uliyemweleza ni mchungaji wako. Shetani anafanya kazi hii kufarakanisha watu katika nyakati za mwisho. Lazima tukubali, tuelewe, tuko kwenye nyakati za mwisho. Shetani anatumia silaha kuvuruga, kuvuruga. Lazima tujitenge na unafiki, lazima tujitenge na umbea umbea, lazima tujitenge na mafarakano yasiyokuwa na msingi, lazima tujitenge, tuwe wasiri wasiri za watu. Mtu anapokuamini usianze kupeleka umbea, usiende kuzalisha maneno, usiende kuongeza hoja hii, usiende kuongeza mafuta haya. Hatutakiwi kuchafuana. Uliaminiwa na rafiki yako, umeenda kulibwaga. Ndio huyo ndugu yako yuko anajaribu ya kwamba yeye ni anafanya masturbation, amekuja kwako kama mchungaji umsaidie, anahitaji msaada kama mtoto wako wa kiroho, ana changamoto ya kuwa na kufanya masturbation, sio wa kike, sio wa kiume. Wapo wanaofanya masturbation wa kike na wa kiume, lakini umechukua jambo lake wewe kama mchungaji uliaminiwa, umeenda kulibwaga kwa wachungaji wenzako ya kwamba huyu mshirika, huyu mwimbaji, huyu mzee wa kanisa, huyu shemasi, huyu mtu anafanya masturbation, amekuja kwangu akihitaji msaada. Unashangaa watu wanapopita wanamwangalia kwa jicho la pili, watu wanaanza kuzungumza, huyu jamaa waga anafanya masturbation, huyu dada anafanya masturbation. Nani amekwambia ya kwamba uwe mtu ambaye unafarakanisha watu, unajiunga na shetani, ya kwamba yeye ni mshtaki na mashtaka yake yote ni ya uongo ya kufarakanisha? Wewe sio mchungaji, lazima ugeuke. Hii ni silaha ya shetani imekuvuta hata wewe uliye mchungaji uliyeaminiwa, unatumika na shetani kufarakanisha watu. Mashtaka ya shetani, na wewe unachukua, unaanza kutumia mashtaka ya shetani kufarakanisha watu. Katika Mathayo 24 mstari wa 10 Biblia inasema hivi: wengi watajikwaa, watasalitiana na kuchukiana. Ninarudia tena, Yesu anatabiri katika nyakati za mwisho, Mathayo 24 mstari wa 10, wengi watajikwaa nyakati hizo watasalitiana na kuchukiana. Sikiliza hii, sio watu wa nje tu, Hata waliokuwa karibu na wewe wanaweza kugeuka. Leo ni ndugu, kesho anaonekana adui. Kwa nini? Kwa sababu moyo umeingia kwenye mtego wa mashtaka ya shetani. Katika siku za mwisho watu watasalitiana. Walikuwa ni ndugu, walikuwa wanapendana, wanasaidiana, wanaimba pamoja, wanahubiri pamoja, wanaenda studio pamoja, wanaenda kula pamoja, wanaenda lala pamoja,
lakini leo ni maadui wakubwa. Mtego wa shetani wa mashtaka ni silaha yake ya siku za mwisho. Watu wameingia kwenye mtego wa mashtaka ya uongo ya shetani. Huyo alikuwa rafiki yako, lakini leo ni adui yako.
Si mlikuwa mnapatiana,
lakini leo amebadilika, amekuwa adui. Kwa hiyo kaa ukijua katika nyakati hizi tulizo nazo, tambua jambo hili: shetani anafarakanisha watu,
anafarakanisha watu. Amefarakanisha wewe na watoto wako, amefarakanisha wewe na mke wako, amefarakanisha wewe na jirani yako, kwa sababu yeye ana mashtaka ya uongo. Majirani kwa majirani hamuelewani, mama yako na wewe hamuelewani
kwa sababu ya mashtaka ya uongo, mtego wa shetani wa siku za mwisho.
Na wewe umekukumba na unakubali, unamfanya mama yako kuwa adui kwa sababu ya maneno ya kwamba mama yako anakusema hakupendi, hakufanyi hivi. Unasema mkwe wako, baba mkwe, mama mkwe hanipendi, maneno fulani, maneno fulani, ni adui yako, anakuroga, hakurogi.
Yani maneno ya mafarakano. Umechukiana na mama yako mkwe, umechukiana na baba yako mkwe kwa sababu ya mashtaka ya uongo ya shetani. Umeambiwa ni mchawi na wewe umekubali ya kwamba ni mchawi.
Leo unamchukia jirani yako kwa sababu umeambiwa ya kwamba yeye huyu jirani yako ni mchawi, na wewe umekubali
mashtaka ya uongo. Ndio, kuna majirani wangapi ambao wameonekana wana hatia mbele za majirani wenzao? Umeambiwa tu ulipohamia hapo, ukaambiwa kale kile kibibi kinakuwaga kichawi,
hata hauna uhakika, na aliyekwambia na yeye ameambiwa na amekuambia, na wewe umelichukua, umeanza kumchukia huyo bibi. Unamchukia huyo bibi ya kwamba ni bibi ni mchawi, hauna uhakika kama ni mchawi, na unatengeneza uhasama kwa sababu ya mashtaka ya uongo ya shetani. Umeingia kwenye mtego wa umbea, wa uchonganishi, wa kuvuruga mpango wa shetani wa siku za mwisho. Watu hakuna maelewano kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Umeanza kumchukia rafiki yako ya kwamba oh, yani yule jirani wa nyumba ya pili anatembea na mke wako. Ah, wewe mwenyewe umekubaliana pasipo kujua ukweli kwa sababu tu ya mashtaka ya uongo. Mtu amekuletea bila kuchunguza, bila kujua,
umeanza kumchukia. Mafarakano, mtego wa shetani wa mashtaka ya uongo siku za mwisho.
Watu wameuana kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Watu wamechukiana kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya mashtaka ya uongo katika nyakati hizi za mwisho. Mashtaka ya uongo yanatembea makanisani. Unamchukia mwimbaji kwa sababu umeona watu wanamsema vibaya kwenye mitandao, na wewe unaanza kumchukia
kwa tuhuma za uongo. Mashtaka ya siku za mwisho.
Unakuwa adui na mtu ambaye humfahamu kwa sababu watu wenye mitazamo hiyo shetani amewavaa wengi mitandaoni. Leo sasa hivi ukimwona mwimbaji ameandikwa kitu fulani, amechafuliwa,
mtu tu ameamua kuandika mashtaka ya uongo, taarifa za uongo kwenye mtandao, na wewe unachukua yale maandishi ile title, yale maneno yaliyoandikwa hapo. Mtu anatafuta viewers zake, anachafua mwimbaji, anachafua mchungaji, ya kwamba mchungaji ni mzinifu sana, ya kwamba huyu mwimbaji ni mzinifu sana, ya kwamba huyu mama ni mbea sana, na wewe unalichukua hilo, unaanza kumchukia, unaondoka na hayo mashtaka ya uongo, unaanza kuyasambaza, unaanza kusema huyu mwimbaji ni muongo sana, huyu mchungaji ni mzinifu sana, huyu mama ni mchawi sana, huyu mama ni hivi ni hivi ni hivi hivi. Unabeba mashtaka hayo
na wewe hayo mashtaka unaanza kuyapeperusha, ukianza kuambia watu ya kwamba huyu mchungaji ni mzinifu, lakini hujawahi kuthibitisha ya kwamba ni mzinifu, na wewe unaanza kuchukua hatua ya kushtaki, unaanza kusema ni mzinifu, unatangaza mashtaka ya uongo ya siku za mwisho. Utahukumiwa kwa tabia hiyo, na wote wanaofanya hayo yote, moto wa jehanamu unawahusu. Lazima tuelewe silaha ya shetani ya siku za mwisho, mashtaka ya uongo, mashtaka ya uongo, ndiyo mashtaka ya uongo, kusalitiana kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema watu katika siku za mwisho watakuwa wasingiziaji. Ni jambo ambalo linaendelea sasa hivi.
Siku za mwisho hizi unasingiziwa umeiba. Siku za mwisho hizi unasingiziwa wewe ni mhaini wakati sio mhaini. Hizi ndizo nyakati za mwisho, watu watakuwa wasingiziaji, na leo wanasingiziwa wengi, wako magerezani kwa sababu wamesingiziwa. Leo unasingiziwa umeua na wakati hujaua. Unasingiziwa wewe ni mbakaji wakati hujabaka. Unasingiziwa wewe umetukana wakati hujatukana. Unasingiziwa wewe ni mchonganishi wakati wewe sio mchonganishi. Unasingiziwa wewe ni mchawi wakati wewe sio mchawi. Unasingiziwa wewe umefanya jambo fulani, umezini na mke wa mtu, umezini na mume wa mtu wakati sio. Siku za mwisho, silaha atakayoitumia shetani ni ya kuwafarakanisha watu, na watu wako wanakwenda kwenye huo upepo. Kusingiziwa umebaka, ni mzinifu. Watu wanasema wewe ni mzinifu, watu wanasema wewe ni mbakaji, watu wanasema wewe ni mtu fulani, mwizi, mchawi, muongo, unatembea na mtu fulani fulani. Ni hivi, maisha yako ni ya wiziwizi, maisha yako ni ya kishetani shetani, maisha yako ni ya kurogaroga, mafanikio wewe ya kwako yote hayo ni ya mashetani. Ndivyo mambo ya nyakati za mwisho. Mtego wa shetani, usingiziaji, usingiziaji. Rafiki yangu, mimi nataka nikwambie, amka kutoka usingizini. Uko katika zama za siku za mwisho. Yesu anakuja, unabii wote unatimia. Usikubali kutumika na shetani kutimiliza unabii wa siku za mwisho. Mashtaka ya uongo, mashtaka ya hila yanawapeperusha watu wengi. Usikubali kuhamishwa kwenye safari ya kwenda mbinguni kwa sababu ya mashtaka ya shetani. Mashtaka ya shetani ya uongo kazi yake ni kufarakanisha, na anaondoka na watu, anawapandikiza hizi roho za mashtaka ya uongo. Umbea huko makanisani, umbea huko kwa waimbaji, umbea. Mashtaka ya uongo yamepasua kanisa, mashtaka ya uongo yamewafanya wachungaji waishi kwa shida, mashtaka ya uongo yamewafanya wachungaji wachafuke, mashtaka ya uongo yamewafanya waimbaji wachafuke, mashtaka ya uongo yamewafanya watu wasipatane. Kwaya zimepasuka kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Wewe hapo ulipo unafanya mashtaka ya uongo kwenye kwaya hiyo, umeisambaratisha hiyo kwaya kwa sababu umekubali kutumiwa na shetani kwa mashtaka ya uongo. Umechukua maneno hapa ya kusikia na mengine ya kufikirikika tu, unaanza kufanya mashtaka, na sasa hivi umefarakanisha kanisa. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa sifa njema na mbaya, kwa shutuma na sifa. Yesu alichafuliwa na mitume walichafuliwa. Hivyo msizani kila anayesema vibaya ndiye mbaya. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, wakati hapa napitia dhoruba, nilipokuwa naumwa, zikaibuka shutuma za uongo, pando la shetani. Watu wakaja na makamera, wanasema huyu jamaa haumwi. Mashtaka ya uongo yakatengenezwa na shetani, kuchafuliwa kwangu. Nimemsamehe mchungaji mmoja, ninamtangazia hapa, rafiki yangu, mimi sio adui yako, natangaza. Mtumishi wa Mungu mchungaji Katunzi aliona taarifa moja, pasipo kupembua, akaiona taarifa hii ya kwamba ninachafuliwa. Watu wanasema kwamba nilikuwa siumwi, ninaigiza. Nini kilitokea? Akaondoka nayo hewani, anaongea mbele ya kanisa, watu walikuwa wanamsikiliza. Akaanza kusema kwamba Cassian pamoja na utumishi wote anadanganya watu wamchangie, anasema naumwa, lakini kumbe haumwe. Na watu waliamini wakachukua klipu kwa sababu walitaharuki. Angalia mashtaka ya uongo ya siku za mwisho, mashtaka yakatapakaa ya kwamba Cassian anafanyaje? Cassian haumwi, kupitia kwa mchungaji Katunzi. Na aliyeanza sio mchungaji Katunzi, wapo waliochukua ni watu wa ulimwengu huko, wakapeleka mashtaka ya uongo. Tena walipanga, walikaa. Unajua wakati kipindi hicho walikaa manabii wale ambao nilikuwa nawapinga, wakaweka kakundi, wakanitumia, wakaniambia mwaka huu lazima, ushahidi ninao, mwaka huu tunahakikisha kwamba wewe si ndugu wangu unatuchafua, wewe si ndugu wangu unatuharibia. Manabii walijipanga, akasema tunakuchafua, tunakupoteza Cassian. Kwa hiyo akaunda hii trip, kuna watu walilipwa hapo, wakaenda nyumbani, wakakuta kule kuna nyumba zangu ambazo zinajengwa katikati ya kuumwa, wakatengeneza triki ya kwamba mimi nilikuwa najiigiza, nilikuwa siumwi. Wakatafuta mashtaka ya shetani, mashtaka ya uongo, wakaenda mpaka hospitali moja ambayo nililazwa pale, Wakamtafuta sijui nesi sijui nani. Kuna siku nilipelekwa kwa dharura pale, wakafika pale, sijui walimwambia nini, kwa sababu watu wa hospitali kutoa siri za wagonjwa ni ngumu. Na ndio ujiulize, kulitengenezwa mashtaka ya uongo ili yalete taswira mbaya, na huyu mchungaji akalichukua jambo bila kuchunguza, akalipublic. Lakini bado mimi namhesabu ni mtumishi wa Mungu, hata kama amenikosea pakubwa sana. Mchungaji Katunzi, ninatangaza hapa kwako hadharani leo nikiwa na moyo wa upendo juu yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, wewe ni mchungaji mzuri. Ninatangaza kwako rafiki yangu, na watu wanaodhani kwamba mimi ni adui yako, labda na waumini wako wanadhani wewe mimi ni adui yako, na watu wanaokufuatilia wanaweza kusema labda mimi ni adui yako, na mimi natangaza kwako mtumishi wa Mungu, pando hili la siku za mwisho, kazi anayofanya shetani, mashtaka ya uongo ya kuchafua watumishi yaliyotumika kwako kwenye kinywa chako, ninatangaza moyo wangu unakubeba bali, moyo wangu unakuombea. Sina uadui na wewe, ni ana adui mmoja tu ambaye ni shetani apandaye mashtaka ya uongo katika zama za siku za mwisho. Usikubali kutumika na shetani mahala fulani kwa kutokufahamu. Mimi naamini ya kwamba kila mmoja ana uwezo akakosea, lakini mimi siwezi kumfanya kuwa adui. Natangaza ya kwamba wewe sio adui yangu, na adui mmoja tu ambaye ni shetani. Yesu alichafuliwa, mitume walichafuliwa, hivyo sidhani kila anayesemwa vibaya ndiye mbaya. Wakati mwingine ni sehemu ya vita ya kiroho. Kwa hiyo leo nasema wazi, siwezi kuchukua nafasi ya kuwa mshtaki, siwezi kuhukumu mtu kwa kelele za watu, na sitakubali moyo wangu uingie kwenye chuki, kwa sababu najua kuna mizani ya Mungu, si ya mwanadamu. Warumi 12, msilipe baya kwa baya. Kwa hiyo hata watu ambao wamekuchafua usilipe ubaya kwao, maana adui yetu ni shetani. Usimlaumu mtu, usimchukie, usiwe adui yake. Aliyekuchafua usiwe adui yake, usije ukaingia kwenye mtego huu wa shetani. Mbingu zikusimamie kwa neema yake. Usikubali kutumiwa na shetani. Ole wake yeye yule asababishaye mwenzake kuingia majaribuni, na wewe ole wako uingiaye kwenye hayo majaribu. Usikubali kutumiwa na shetani katika nyakati za mwisho. Mshtaki wetu Ibilisi ndiye peke yake tunatakiwa kumchukia, usiingie chuki na mtu. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.